Lakini leo safari yangu ilikuja pia na kuwapa taarifa njema kuhusu Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru kwa heshima kubwa kabisa umeona uanze kufanya ziara zake katika wilaya hii ya Mbeya kwa kuanzia na kijiji cha Isangati. Sasa mtaniambia heshima hiyo mnaitaka au hamuitaki, tuhamishie kwingine? Kama mnaitaka. Sasa kama mtu anataka kitu ana namna ya kuonyesha, si ndivyo? Sasa na sisi wana Isangati tuonyeshe tunataka kweli hiyo heshima ya kuwa kijiji cha kwanza katika wilaya hii ya Mbeya, halmashauri ya Mbeya DC, kupokea heshima ya kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2023. Tumeelewana wazee wangu? Kina mama tumeelewana? Na tunaonyesha heshima hiyo kwa mambo yafuatayo. Cha kwanza, sisi wenyewe kwa wenyewe tuhamasishane kwamba Mwenge wa Uhuru umetupa heshima hii sisi wanakijiji wa Isangati katika kata hii na kijiji hichi, hivyo tuanze maandalizi ya kupokea mwenge huo ili taarifa hizi zimfikie kila mwanakijiji, kila mkazi wa kata hii na kata za jirani, kwa maana ya Isuto pamoja na Santilia, kwamba kata yetu ya Iyunga Mapinduzi ndiyo kata mwenyeji, kwamba mwenge utapokelewa hapa, tutakesha kuupokea hapa, lakini pia tutakesha kwenye uwanja huu huu. Kwa hiyo yale majukumu yetu sisi kama halmashauri tutayafanya, kwamba tutahakikisha ng'ombe wataanguka siku hiyo, vyakula vitakuwepo, nyinyi sasa wakula muwepo, pamoja na kunywa, au sio? Tutacheza mziki hapa, tutatoa ujumbe wa mwenge hapa wa mwaka huu, lakini lazima tuwe watu wa kutosha. Kama watu hawatatosha, tukiona kweli ndivyo hivi mnajitokeza, kwa kweli mtatushawishi vinginevyo, au sio? Kwa hiyo vile vingoma za asili ziwepo, waimbaji watakuwepo, na nitampa nafasi mratibu wetu wa mwenge hapa ataelezea kwa kina mambo yote tutakayofanya siku hii. Nadhani haijawahi kutokea mwenge kutoa heshima hii kwa kijiji hichi. Imewahi kutokea? Sasa hii ni mara ya kwanza. Je, tunaweza kujaza ili eneo? Hebu nihakikishieni. Kwa hiyo mnaniambia nisiende kuuliza kijiji kingine? Sasa sisi tutafanya yafuatayo. Kabla ya nyinyi hamjaeleza mtafanya nini. Tutafanya mnada Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili tutaondoa ushuru. Kwa hiyo mtafanya mnada bila ushuru. Tumeelewana? Je, hiyo itasaidia mjae hapa? Kweli? Haya, mkiniangusha. Lakini la pili, tunataka mtuhakikishie hamasa. Mtuhakikishie hamasa kwamba mtakwenda kuzungumza na wenzenu, vikundi vyote vya hamasa, vikundi vya nyimbo, vikundi vya ngoma za Kisafwa na Kimalila, vyote tuwe hapa siku hiyo tucheze vitu hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Na la tatu, kwa nini tumetoa ofa ya kufanya mnada siku mbili? Kwa sababu mwenge tunaupokea itakuwa tarehe 10 siku ya Jumapili saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tutakesha hapa pamoja na mambo yote mazuri yaliyoelezwa na yatakayoelezwa kuusubiri mwenge wetu hapa. Na wale wataalamu wa kutengeneza pombe za kienyeji siku hiyo ziwepo, au sio? Tunataka mwenge utukute tunaserebuka wote. Tutakesha wapi? Kwa kila kitu tutafanyia wapi? Hapa hapa. Twendeni tukawataarifu wenzetu, tukautaarifu umma wa Isangati kwamba tumepewa heshima ya kupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023. Tutaanzia hapa Isangati katika uwanja huu huu. Twende tukajiandae, tuupe heshima inayostahili. Isangati oye! Wananchi oye!
Mwenge wetu wa Uhuru utafika eneo letu tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023 siku ya Jumapili. Kwa hiyo mkesha wetu utaanza Jumamosi baada ya mnada kuamkia siku ya Jumapili. Kwa hiyo jambo la kwanza, kama mkurugenzi wa halmashauri ameandaa msanii mkubwa ambaye atakesha na sisi hapa, msanii mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa na msanii mkubwa, lakini tutakuwa na wasanii wengine ndani ya mkoa wetu. Lakini pamoja na hayo, mkurugenzi huwa ana tabia ya kuhakikisha hapapoi, kwa maana tunakunywa mpaka kuna kucha. Lakini pia huwa ana tabia ya kuhakikisha tunakula. Ila kazi yetu sisi sasa, tutakuja na kamati ya hamasa na kamati ya chakula kufanya kikao cha kujua tulicho nacho ili tujue nini yeye atakiongeza. Kwa hiyo kuna vitu tutavifanya sisi na kuna vitu tutafanya ofisi ya mkurugenzi. Jambo la tatu, tumeahidiwa na watu wa TBL, ikiwezekana wale wanaouza pombe waje wafanye promotion hapa. Kwa hiyo kama bia inauzwa 1000, siku hiyo itauzwa 750. Kwa hiyo tunaendelea na hayo maandalizi. Tunataka tuchoke wenyewe, yani mwenge ukifika tuseme karibu mwenge. Ndio tunachotaka tufanye siku hiyo. Lakini pamoja na hayo tunaandaa sare ya mwenge ambayo tutawaambia utaratibu namna gani mtaipata. Tunatamani mwenge ukifika hapa pote pawe pamefanana. Tunatafuta sare ambayo kila mtu aweze kuipata, hata kwa kuchangia, sio sana, kila mtu awe nayo. Mwenge alama nyingi ziko kwenye sare. Kwa hiyo tunaomba tutaleta utaratibu kwenye kile kikao chetu cha ndani tutakachokuja kukifanya.
Naitwa Ezekia Addison kutokea kijiji cha Shua na tuko tayari kupokea mwenge hapa kwenye kata yetu kijiji cha Isangati. Tutakuwa wengi zaidi, uwanja utatosha.
Kwa jina anaitwa Jenny Ambokile Mwasembo. Mimi kwa niaba ya wamama wa Isangati tupo huru kupokea mwenge wa uhuru hapa Isangati. Nasema karibuni sana. Na mwinza mutaakose kumeme kumwenge, mutaakose kumwenge kusangati.
Naitwa Neema Thomas. Nahamasisha watu kufika siku ya Mwenge wa Uhuru, watu kufika siku hiyo wawe na mahudhurio mazuri ili tuwe wa kwanza katika kundi letu.
Naitwa Christina William Mwanshemele, natoka kijiji cha Isangati. Karibuni wakina mama kupokea mwenge. Karibu amwetu waposhero mwenge.